Ni habari yenye kuibua mwanga wa matumaini ambao kwa miaka miwili ulionekana kufifia miongoni mwa familia na jamaa ya Wakenya wane ambao wamekuwa wakitumikia kifungo gerezani katika nchi jirani ya Sudan Kusini. Wakati huo wote, jamaa na familia wakisalia pweke, huku wakiomba serikali na Umoja wa Mataifa kuingilia kati ili kuwarejesha nyumbani wapendwa wao. Wane hao Anthony Mwadime, Ravi Ramesh, Boniface Muriuki na Anthony Kea walikuwa wanatumikia kifungo cha maisha gerezani baada ya kuhukumiwa na mahakama kuu nchini Sudan Kusini kwa madai ya kuitapeli serikali na afisi ya rais wa nchi hiyo ili kujipatia kima cha shilingi bilioni 1.5 pesa za Kenya. Makosa waliosemekana kuyafanya wakiwa pamoja na raia wengine 12 wa Sudan Kusini. Wane hao walikuwa wafanyakazi wa kampuni iliyofahamika kwa jina Click Technologies yenye kusambaza bidhaa tofauti zikiwemo kamera na vitu vinginevyo kwa serikali ya nchi hiyo. Mmiliki wa kampuni hiyo kwa jina John Agou, afisa wa zamani wa kitengo cha usalama cha rais, akidaiwa kutapeli serikali kupitia kandarasi iliyopewa. Wakenya wane hao wakidaiwa kumsaidia kuendesha utapeli huo. Hata hivyo, awali ilibainika kwamba wane hao hawakufungwa kulingana na taratibu za kisheria nchini humo, bali walihukumiwa bila kuhusishwa kwa vyovyote na mkondo wa sheria. Na sasa, baada ya kile ambacho kimetajwa kuwa maelewano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir, Wakenya hao wanatarajiwa kutua nchini hapo kesho baada ya kupewa tena uhuru wao na kuachiliwa kutoka gerezani. Wane hao wanatarajiwa kuwasili humu nchini hapo kesho kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.